CFAM TV, House of Prayer.
La Yesu. Haleluya. Kwa jina naitwa Joyce Samuel ama Mama He. Neno la leo asubuhi ambalo tutalipata katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza 18 kuanzia mstari wa 30 mpaka 40. Wafalme ni wa Kwanza 18 30 mpaka 40. Haleluya. Neno hili nimelipa ujumbe kichwa chake kwamba tumrudie Bwana ili Bwana naye ataturudia sisi. Haleluya. Rudieni Bwana, Bwana naye ataturudia sisi. Hata katika uovu, hata katika mapito, hata tukiwa hatustahili, lakini tukimrudia Yesu, Yesu ataturudia sisi. Haleluya. Tukitubu kwa kweli na kukuamini, Bwana anaturudia. Haleluya. Inasema mrudieni Bwana ili Bwana naye aturudie sisi. Haleluya. Naomba aliyepata anisaidie kusoma.
Inasema ya kwamba kisha Eliya akawaambia watu wote, "Nikaribieni mimi." Watu wote wakamkaribia. Akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Eliya akatwaa mawe 12 kwa hesabu ya kabila za wana wa Yakobo, aliyejiliwa na neno la Bwana na kuambiwa, jina lako litakuwa Israeli. Naye akaijenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana. Akafanya mfereji kama na vipimo viwili vya mbegu ukizunguka madhabahu. Kisha akazipanga zile kuni, akamkata yule ng'ombe vipande vipande, akaviweka juu ya kuni. Akasema, jazeni mapipa 4 maji, mkayamwage juu ya sadaka ya kuteketeza na juu ya kuni. Akasema, fanyeni mara ya pili. Wakafanya mara ya pili. Akasema, fanyeni mara ya tatu. Wakafanya mara ya tatu. Yale maji yakazunguka madhabahu, akaujaza mfereji maji. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akamkaribia akasema, "E Bwana Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Usikie Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na juu ya kuwa wewe umewageuza mioyo wakurudie." Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayaramba yale maji yaliyokuwa katika mfereji. Na watu wote walipoona wakaanguka kifulifuli wakisema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Eliya akawaambia, wakamateni hao manabii wa Baali, asiokoke hata mmoja. Wakawakamata, na Eliya akawachukua mpaka kijito cha Kishoni akawaua huko.
Bwana asifiwe. Kwa kuelewa zaidi nitasoma tena hapa katika mstari huu wa nitasoma mstari wa 22. Nitasoma kuanzia mstari wa 20. Walikuwa wanamwabudu Baali. Haleluya. Biblia inatuambia kwamba Eliya aliwaambia wao wako wengi na yeye ni mmoja tu. Akaijenga madhabahu, wakachukua ng'ombe wawili. Wale manabii wa Baali wakawa ndio wa kwanza kumchukua ng'ombe, wakamkatakata, wakamweka juu ya madhabahu. Eliya aliwaambia ikiwa Baali ndiye Mungu basi wamuombe ili moto ushuke ukaweze kuiteketeza sadaka. Wale wa manabii wa Baali waliomba sana. Haleluya. Biblia inasema waliomba sana, walimuita Mungu wao, lakini Mungu hakusikia, wala Mungu wao hakusema neno, wala Mungu wao hakuwajibu. Haleluya. Maana Baali ni sanamu tu. Eliya akawaambia labda Mungu wenu amelala, muamsheni. Labda Mungu wenu anazungumza, labda Mungu wenu anasafiri. Lakini wale watu Biblia inasema kwamba walijikatakata, walijikata hata kwa wembe, walijikata na visu, damu ikamiminika, lakini Mungu wao hakuongea neno. Haleluya. Eliya akawaambia pigeni kelele mumwamshe Mungu ili moto ukaweze kushuka. Lakini moto haukushuka, wala ile sadaka haikuteketea, wala Mungu Baali Hakuongea neno kwa sababu si Mungu wa kweli. Haleluya. Lakini Eliya ndipo akawaambia yeye basi wamwage maji juu ya madhabahu baada ya yeye kujenga madhabahu. Biblia inasema alichukua mawe 12 akaijenga madhabahu iliyobomoka. Haleluya. Na akaiweka sadaka yake ya kuteketezwa juu ya madhabahu, na akasema na ijulikane kwamba yuko Mungu wa Eliya. Haleluya. Na Biblia inasema moto kutoka mbinguni ulishuka na uliteketeza ile sadaka, ulilamba maji, ulilamba kila kitu, kwa sababu Mungu wa Eliya ndiye Mungu wa kweli na ndiye Mungu aliye hai, na ni Mungu ana masikio, ni Mungu anaongea. Bwana asifiwe sana. Na huyu Mungu ndio tunayemwabudu mpaka siku ya leo. Haleluya. Tunamwabudu Mungu aliye hai. Tunakuja hapa kwa sababu tunamwabudu Mungu wa kweli. Hatumwabudu Mungu ambaye hana masikio. Bwana atusaidie sana. Tunamwabudu Mungu aliye na masikio, Mungu anayesikia, Mungu anayeongea, Mungu anayejibu na anajibu kwa moto. Haleluya. Hapa moto ulishuka kutoka mbinguni. Na Eliya hakuongea maneno mengi. Alisema tu na ujulikane kwamba uko Mungu nayeongea, na ijulikane kwamba yuko Mungu anayesikia. Na moto ulishuka mbele yao na ukawa ulilamba ile sadaka ya kuteketezwa, ulichoma mpaka yale maji. Bwana tusaidie sana. Hapa ni mapipa yalimwagwa ya maji, lakini moto uliposhuka ulilamba mpaka maji, ulilamba kila kitu kilichokuwa madhabahuni, ili utukufu wa Jehova uweze kuonekana na Mungu ijulikane kwamba yupo Mungu aliye hai. Haleluya. Hata mchana wa leo Mungu yupo hapa, yupo mahali hapa, watu wa Mungu. Ndio maana tunapewa hata nafasi kama hii, watu kama sisi. Haleluya. Wapo wahubiri, wapo wachungaji, wapo wainjilisti, lakini katika kanisa hili tuna neema kubwa sana ya kupewa nafasi ili ya kuweza kujifunza, ya kuweza kusoma neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Yamkini labda hatuna muda wa kusoma neno la Mungu. Inapotokea nafasi kama hii, ni ile kwamba tunafanya kazi ya Mungu kwa kulazimishwa. Bwana tusaidie ili tusome neno la Mungu. Nafasi kama inapotokea, unapenda ama upendi, utasoma neno. Bwana asifiwe sana. Eliya aliwaambia, mtajua ya kwamba yupo Mungu anayeishi. Na moto kutoka mbinguni ulishuka, watu wa Mungu, ukateketeza, ukalamba, ukalamba mpaka maji. Haleluya. Haleluya. Haijalishi tunapitia majaribu gani wala mapito gani, watu wa Mungu. Haijalishi ni milima gani mirefu tunayoipanda, lakini tukiamini kwamba yupo Mungu, Mungu kweli anajidhihirisha kwetu. Haleluya. Tuna neema kubwa sana kwa ajili ya Yesu Kristo. Tunapoungama hata dhambi zetu zikiwa vipi, yeye anatusamehe tu. Lakini wakati wa watu wa zamani, wakati wa kina Eliya, wakati wa kina Musa, ukitenda dhambi unahukumiwa kulingana na sheria iliyokuwepo. Hakuna kupewa nafasi ya pili. Haleluya. Lakini sisi tuna neema kubwa sana, maana tuna nafasi ya pili mpaka ya saba mpaka mara 70. Hiyo ni neema kubwa sana, watu wa Mungu. Kwa hivyo ijulikane kwamba yupo Mungu, na Mungu ni Mungu wa Eliya, na Mungu wa Eliya anaishi mpaka siku hizi, anaishi mpaka nyakati hii. Yamkini watu labda wamekudharau kwa namna moja wala nyingine, waonyeshe kwamba yupo Mungu wa Eliya. Haleluya. Kwa kuomba kwako, kwa kuimba kwako, kwa kuabudu kwako, acha watu wajue kwamba yupo Mungu. Mungu aonekane katika maisha yako. Mungu aonekane katika wokovu wako. Mungu aonekane kwa chochote kile unachokifanya katika maisha yako. Kwa maana tunamwabudu Mungu aliye hai, na ni Mungu anayejibu, ni Mungu mwenye masikio. Biblia inatuambia anajibu kwa moto. Hata kama uko na maadui wamekuzunguka, waangushie moto wa Eliya mchana wa leo, wakaungue katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi ni mitego gani wamekuwekea, mchana wa leo tunaitabiria moto, tunatabiri moto wa Eliya ukashuke juu ya maisha ya watu wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Kwa ajili ya Yesu. Haleluya. Tunamwabudu Mungu. Tumepewa hiyo neema, tumepewa nafasi ya kwanza mpaka ya saba mpaka ya 70. Bwana asifiwe. Wale watu walikuwa wanamuuliza Yesu, yule mtu mmoja alimuuliza Yesu, ndugu yangu anikosea mara ngapi nimsamehe? Haleluya. Hata mara 7. Lakini Yesu alimwambia, sikuambii umsamehe mpaka mara 7, bali 7 mara 70. Haleluya. Kwa hivyo hata sisi katika makosa yetu tumepewa nafasi ya kurudi tena kwa Bwana. Hata ukianguka, mtu wa Mungu, usijidharau. Usione labda kama wewe umeisha. Lakini unaponyenyekea kwa Mungu, Mungu hatuui.
Haleluya. Anatupa nafasi nyingine tena. Tumrudie Bwana ili Bwana naye akaturudie sisi. Bwana asifiwe sana. Tuwe barua iliyo njema. Haleluya. Eliya aliwaambia ijulikane kwamba yuko Mungu. Sisi wewe ni mbuzi. Kama wewe unavalia waume za wenyewe vitopu, wewe ni mbuzi. Bwana asifiwe sana. Na kama wewe unatamani wake wa watu, jamani, wewe ni mbuzi. Unamwabudu Baali. Haleluya. Kama wewe una macho ya pembeni pembeni, bado wewe ni mbuzi. Haleluya. Lakini Biblia inatuambia wamechanganyikana mbuzi na kondoo. Na kwa sababu tumeumbwa kwa mfano wa Kristo sisi wote, huwezi jua mbuzi ni yupi na kondoo ni yupi. Haleluya. Lakini leo ukisikia sauti hii, kama wewe ni mbuzi, tafadhali badilika. Geuka kabisa, usivae tu hiyo ngozi, uvae ukondoo kabisa. Haleluya. Ili utambulikane katika kitabu cha uzima wa milele. Nafasi tumepewa. Bwana asifiwe. Na hii nafasi itakapopita, yaani tutatamani tupewe hata dakika mbili kama nilizopewa mimi leo, au haitapatikana. Haitawezekana, mtu wa Mungu. Lakini sasa hivi utakaposikia sauti hii, usiufanye mgumu moyo wako. Geuka, mgeukie Mungu. Haleluya. Tunamrudisha Yesu msalabani kila wakati. Na tunasema tunamrudishaje? Kama tunaiba, sisi tunamrudisha Yesu. Kama tunatamani wake wa watu, si tunamrudisha Yesu msalabani? Kama sisi ni walevi kidogo kanisani kidogo, sisi tunamrudisha Yesu msalabani jamani. Lakini Yesu anataka watu waliosimama imara kama Eliya. Haleluya. Eliya hakujali wingi wa wale watu. Hakujali wingi wa wale manabii. Hata kama walikuwa 400, yeye alikuwa mmoja. Maana alijua wale walio pamoja naye ni wengi kuliko wale manabii wa Baali. Haleluya. Mchana wa leo ninakwambia mtu wa Mungu, walioko pamoja na wewe ni wengi kuliko manabii wa Baali. Maana walikuwa wengi, wingi wao uliwasaidia. Haleluya. Haukuwasaidia. Walishindwa kuteketeza sadaka ya Baali. Na Mungu wa Baali alikuwa amelala usingizi wa kifo. Maana kama alilala usingizi wa kawaida angeamka kwa ile kelele walioipiga. Haleluya. Lakini usingizi wa kifo, mtu akifa anaamkaga jamani. Isipokuwa tu Yesu amsaidie. Ataamka katika uzima wa milele. Haleluya. Ataamka katika ufalme ule ujao. Katika ufalme wa mbinguni ukishakufa umekufa bana. Hata tulie vipi huamki. Haleluya. Huyu Mungu wa kina Hawa alikuwa amekufa, hakuwa amelala. Angeamka basi ateketeze ile sadaka. Lakini Mungu wetu yuko hai. Alishinda mauti, akashinda kaburi, akamshinda shetani na nguvu zake zote. Alishinda mamlaka yote ya giza, alishinda na mamlaka ya kuzimu. Haleluya. Tunajua tunachokiabudu. Hatuji kanisani kule watu wa Mungu. Tunapomtumikia Mungu tunajua ni nani tunamtumikia. Maana Rose Muhando aliimba akasema, utakapoharibika huu mwili nitapata mwingine kwa Baba. Haleluya. Tegemeo letu kuja hapa ni kwamba huu mwili wa kuharibika utakapoharibika tutapata mwingine. Haleluya. Maana kule mbinguni kuna mwili usioharibika, mwili usiosikia njaa, mwili usiosikia kiu, mwili usio na tamaa. Haleluya. Hapa duniani tuna miili ya tamaa. Leo hii naomba Mungu anipe 1000, ananipa. Naomba Mungu anipe 10,000, ananipa. Akinipa naomba laki, akinipa laki naomba milioni. Nikipewa milioni na yaani mahitaji yetu hayaishi, maana tuko katika mwili wa tamaa. Bwana asifiwe sana. Lakini ukiwa umeokoka katika roho na kweli, mtu wa Mungu, hata uwe una tano, utang'aa kaa jua, watu wakikuona wanasema ah, haleluya. Yaani ile kushangaa tu, ah, umebarikiwa. Bwana asifiwe sana. Hata kama unaishi kwenye tundu la ndege ama chini ya miti, lakini ukipita hivyo watu wanasema ah, kwa nini? Kwa sababu umebarikiwa na Mungu. Haleluya. Kubarikiwa si mahali tu. Haleluya. Hata wokovu ni baraka. Kuna watu pale nje wanateseka kwa sababu hawamjui Mungu, kwa sababu hawana wokovu na pia hawajui toba. Bwana asifiwe sana.
Lakini hata sisi tunaokuja kanisani tusiridhike sana kwamba sisi tumeokoka, sisi ni watakatifu sana, sisi tunamjua Mungu na sisi tunaenda mbinguni. No. Tuwe watu wa kutubu kila wakati. Haleluya. Biblia inasema hakuna mtakatifu hata mmoja. Wote wamepotea na wote wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Lakini tukiwa watu wa magotini, tukimuita Mungu kila wakati, Mungu wetu ni Mungu wa huruma.
You are watching CFAM TV, House of Prayer.